Kuwait.
Eh.
Ah, wase wako na do baya sana.
Si tupe connection bro. Tupe connection bwana.
Maybe tufanye hivi eh.
Eh.
By next time if I be flying out eh, I'll connect you.
Uh-huh.
Yeah, one bob ya Kenya it's around 400 shillings za Kuwait.
For what?
400. Yeah, simu mbili bana za Kuwait. Oh, thank you.
Hey. Sisi tupige makofi tu, si ndio?
Sorry, akipole nimechelewa.
Je, si unaona?
Jaribu kuniua. Jaribu
Huyu
Hapana madam, madam.
kuniua.
mwanamke nilikwambia aje je?
Jaribu kuniua.
I told you.
Jaribu kuniua.
Je, nilikwambia aje?
Jaribu kuniua. Unataka kuniua?
Alafu na gani?
Wanaume wawili mmekuwa mnaketi chini mnaniongelelea.
Hey, madam, madam.
Nitakugonga.
No, wacha kupiga wageni wangu.
Madam nini?
Wageni wako mko kwa nani? Wageni wako mko kwa nani? Mko kwa nani huku? We, acha
Hey, madam.
My house.
na simu yako.
Ah, sasa wewe.
This is my house. This is my house.
Wageni mtu anajiamini ashike hiyo simu.
Shika simu. Wachana huyu mwanamke bana.
Madam, sasa unapiga bwana yako?
Je. Je, nilikwambia aje? Huyu ni kisirani. Huyu ni kisirani bwana.
Wakati ulienda Kuwait na nikakutafutia na nikakupea baraka uende, ulijua vile ataishi?
Hata amesahau akienda huko tulimchangianga, tulifanyanga juu chini tupate hiyo kitu ya kumpeleka.
Ane. Sikiza kijana, mimi ni babako na mimi naweza kulaani pale imefika. ID acha kuja kama sio hivyo nitakuahidi utaleta mchezo hapa.
Ah, kila kwenda.
Nitakutandika na hii ID.
Walikuwa
Hivi hivyo nikutandika utapata laana wewe.
Babe, surely.
Sikiza, sikiza, sikiza hapa.
Ah, babe.
na kwenda.
Sikiza kijana, sikiza kijana hapa.
Ah, surely babe unanigonga.
Sikiza, sikiza, sikiza kijana. Naona ID, naona mchezo hapa.
Una babe, babe surely.
Hebu sikiza, hebu sikiza hapa.
Ah, babe.
Hapa nikuzaidi kuja piga hapa. Wewe kijana, kuja hapa.
Babe.
Kuja kuja.
Mzae. Hey guys, welcome to 3KT. Tunasemanga shukrani tukianza na tukimalizia. Ukiona nimeanza mambo yangu hivi, ujue mambo yanazidi kuchemka. Baba ya Denno amefika, the family of Kuwait Wambo hapa hivi. So tumeona tuwashe kamera juu Wambo alikuwa amemchukulia Uber na amesema amefika pale na tukawasha kamera. Wambo, uko na yapi ya kuongea maybe before baba afike? Bro, kenye mimi naweza kuambia, dadi akifika, kuwa tu mpole. Kama unataka kujua ukweli, kuwa mpole, usikuwe violent. Kuwa tu mpole, utajua kila kitu ikiendelea. Sawa?
Acha aseme akikuja.
Ona sikuwa mpole basi. Bele, unajua kitu mimi sijalelewa na father figure. So the moment nimepata mtu mwenye supportive, mwenye support na kwa hapo kwa
Ndio huyu bwana yako amekuja.
unaongeaje kama mtoto?
Bwana yako.
Mzae karibu.
No. No.
Kaa pale Wambo. Sijui kama utanisaidia kiti ingine huko.
Ni nini su like sielewi.
Ambao kuna washanga kamera. Karibu, asante. Karibu ndani ya nyumba eh. Sasa sijui kama Wambo alikuwa anakuelezea yeye mwenyewe ndio wako na mambo yao ya kuongea. Wacha waongee tuone.
Noigwa. Daddy.
Eh? Mhm.
Noigwa.
Ndaigua riu.
Tamuurie. Wewe bwana ongea na babako.
Mimi Kenya naona huyo mtoto ni wako.
Mtoto hata
Kijana. Mimi na wewe, mimi ni nani?
Wewe ni baba yangu, lakini ukinikosea pia mimi nakukosoa.
Sikiza kijana, na unisikie masikio mawili. Huyu ni msichana wangu, huyu ni msichana wangu, huyu msichana wangu. Wewe wakati ulienda Kuwait na nikakutafutia na nikakupea baraka uende, ulijua vile ataishi?
Hata amesahau akienda huko tulimchangianga, tulifanyanga juu chini tupate hiyo kitu ya kumpelekanga, lakini saizi amesahau.
Ane.
Amekuja na pesa, amekuja na kiburi, amekuja akiwa yani na kiburi, anaweza
Sasa umeona, ameona sasa mimi ni kijana.
Sio kiburi. Kama kuna makosa, kuna makosa.
Sikiza kijana, mimi ni babako na mimi naweza kulaani pale imefika. Na kama mimi huwezi kunionyesha heshima na unaona msichana wako vile nimemweka. Si msichana wako nimemweka ini? Na haukumwacha vile yako sahi. Ulimwacha akiwa amekonda Ako na shida mingi. Wewe nani?
Na najua mali aliniacha kwanza dadi.
Imagine
Mimba alitoa wapi?
Mimba usi alikuwa huku last year.
sikiza. Hebu sikiza kijana. Hebu nisikiza sana kijana. Mimi kama babako pale imefika. Ni either ni kulaani ama uende ini. Umeona ini? La sivyo kijana. Hii nyumba ni yangu. Na mimi kama babako naweza kulaani.
Kama kuna makosa kwa hii nyumba, kuna makosa.
Eh?
Kuna makosa.
Makosa iko wapi kijana?
Mimba alitoa wapi? Mimi mimba sio yangu.
Mimba ni yako.
Wewe ni wewe umekuja ukikuja kwa hii kwangu kwa nyumba kutembea na hujai hata niambia wewe unakujaga huko.
My own blood naweza fanya hivyo. Kijana, my own blood naweza fanya hivyo. Na kama mambo yote kifanyika, kijana, si mambo yote watu wote ndio watakuja kuuliza. Eh? Na wewe ni kijana yangu. Uko na uhakika naweza fanya hivyo mimi?
Mimi niko na uhakika.
Surely.
Let's be honest, kijana.
Hata uko na hiyo audacity ya yeah,
Hata kuheshima.
Bro, kama ningependa
surely.
Hata heshima.
kuuliza, hata kama nimeingilia mambo yenu ya familia, uhakika wako ni mgani kushuku
Eh.
What said that?
baba yako kuwa mtoto ni wake?
Amekuwa akitembea huko kwa hii nyumba
Damu yako. Ni
Baba,
yangu.
familia, si ni familia yangu.
nikuulize, ni ukweli umekuwa ukienda kwa mtoto msichana wako?
Wapi?
Mhm.
Mimi msichana huyu nilikuwa nimemtuza ini aishi na aweze kuisha mzuri, maisha mazuri.
Mhm. Maisha mazuri. Mhm.
Vile kijana amemwacha na ameenda.
Maisha gani hiyo? Maisha gani hiyo?
Mm.
Eh?
Mimi nimekuwa nikitumia mzee pesa nikiwa huko.
Mm.
Ananiambia nikimuuliza shamba nilimnunulia, ananiambia bado analima. Sasa ona, kumbe analima shamba kwangu kwa nyumba.
We, bedenda wewe, heshima.
Kijana, we kijana. Kijana. Hebu sikiza kijana. Hebu sikiza kijana.
Hii ni mambo yenu ya familia, nyinyi mnaongeeni.
Hapa mambo imefika pahali. Mambo imefika kijana, unaweza pata laana. Na mimi kama babako, ile kitu iko kwa hii nyumba nikawa nataka kuleta mchezo katika nyumba hii. Pale imefika sasa hivi. Ni kama ndoto yangu my friend. Ni kama ndoto yangu kijana. Na sema utawaka ini.
Yaani hata adabu ana.
Hata heshima yenyewe hana.
Yaani una make babako asafi, unajua situation yenye ako nayo saa hizi.
Eh? Unabaki.
Niko na uhakika.
Ukeke we kijana.
Uhakika gani wewe? Uhakika gani hiyo?
Unaona?
Kijana.
Unaona nilijua.
Kijana, kijana.
Nilijua.
Hebu nakoje kwa kweli.
Unaona vile wanawake siku hizi hamna adabu, mnapiga hadi wanaume.
Sasa tufinyiliwe tukuwafurahishe.
Ili
Unajua issue ni gani dadi?
yeah.
Last year alikujanga vacation huku. Vacation tuliendanga naye mahali, tukakaa na yeye, si ndio? Na nikakupigianga simu nikakwambia alikujanga, si ndio? Na after that, after one month nikakupigia. Unajua siwezi ongea na mama. Mama analetanga shida kila kitu. Anitaka sio mama bibi yako anitakangi.
Anataka
Na unajua alinifukuzanga kwenyu, si ndio? Mkiwa na okay, sitaki kuwataja.
Eh.
Nikakupigia nikakwambianga aje, niko na nini? Niko na mimba. Lakini sitaki kuambia nani?
Sababu ya kijana.
Sitaki kumwambia kijana juu ameishi hata mwenyewe si unajua ameishi kuimba, nataka msichana tulee nini familia. Nikakwambia nataka kumfanyia nini ka surprise akikuja akuwa na nini na usimwambie na usiambie nani mtu yoyote, si ndio? Na hujakuwa ukiambia mtu yoyote. So vile alikuja mimi hata sikujua, naenda kumchukua airport already napata already ako na nani, ako na watu wengine huko. Hiyo sikuibeba, si ndio? Mimi kama mzuri nikafanya je, nikawakaribisha hadi nyumbani. Nikawapikia, nikawafanyia kila kitu. Ujue bado mi ni nani? Mi ni Moshere bado. Unajua mtoto wangu mwenye ako na miezi sijui ni 3 hapo. Si unajua? Nani mzuri kama mimi?
Wewe unajisikiza vile unaongea wewe?
Mimi we usinipoint tafadhali. Nikawa hizi sikiza story unyamaze. After that,
Sasa kijana,
Huyu mwanamke tutakosana vibaya sana na yeye. Maneno yake nilisema sitaki.
Sikiza kijana. Na unisikie masikio mawili. Huyu ni my daughter in law. Na wewe ni kijana yangu. Wakati ulienda ulituacha kijana huyu msichana na shida. Na mimi nikachukua na ili na at least nimtunze na ili aweze kukaa mzuri. Na hizi maisha yaweza ini kijana, hii mimba ni yako.
Na nini?
Hii mimba ni yako. Na uliacha kuwa umeweka na ukaenda.
Nimetoa wapi? Mimi najua mimba ni yako. Mtoto ni wako.
Kijana, hebu sikiza masikio mawili, mtoto ni wako.
Mtoto sio wako.
Kama si wako, siulize msichana basi. Muulize ni wa nani?
kama sio
Hata huyu
Na unajua nyumba, natoka hii nyumba kuna msichana wa kazi.
wako ni wa nani? Kama sio wako ni wa nani basi?
Eh?
msichana hakuniambia kuna mtoto kwa hiyo.
Unajua kitu yenye amshiki nyinyi wote, kitu amshiki.
Yaani
Huyu mtu alikuwanga huku last year. Na mtoto si ati mtoto lazima ati kutengeneza mtoto si ati lazima mshinde na yeye kila saa, si ati kutoka Monday to Sunday mshinde na yeye. Mtoto anatengenezanga in seconds. Unajua hivyo? Si ulisoma ama ukusoma? Au kusoma? Anyway, Mtoto hutengenezwa in seconds. So hiyo time yenye tulikuwa na wewe, nilikwambianga, daddy nilikwambianga after one month nikakupigia nikakwambia je, niko na nini? Niko na mimba, si ndio?
Exactly.
Nikakwambia na nikakwambia usiambie mtu yoyote. Ukweli uongo?
Ukweli yule pia.
Mmekuwa mkicommunicate naye, si ndio? Na unajua kwa familia yenu yetu ndio unaongeleshanga, si ndio?
Mbona yako niambia?
Juu nimemwambia, kwani mimba ni yake ama ni yangu? Si mimi ndo nimesema isisemekane. Babes, nilikuwa kusurprise. Mbona unashinda ukimake ikuwe ni kama kitu kubwa, it's no big deal.
Unanisurprise na mimba?
Kijana, wataka kusema mimba ilikuwa yangu ama ni mtoto ni wangu?
Wewe umekuwa ukienda kwa hiyo nyumba, mtoto unajua mahali alitoka.
Hebu sikiza kijana. Na unisikiza mzuri. Kama mtoto ni wangu wewe na kwa sababu hii ni kama msichana wangu na nyumba iko na msichana wa kazi, inawezekana namna gani?
Wewe sungeite bedhe msichana wa kazi. Hata msichana wa kazi jana sasa alikwambia huyu anaingia bedroom yangu surely.
Yetu.
Bedroom yetu mimi na wewe.
Sijui mahali mlikuwa.
Babe, usiache kuwa hivyo surely. Babe. Babe.
Kijana, utapata laana hapa. Na utapata laana ukicheza hapa.
Mahali mlikuwa mimi.
Utapata laana kijana. Na hapa kuna nini? Uko na uhakika naweza fanyia msichana wako msichana hivyo. Uko na uhakika? Na kwa hii nyumba kuna msichana wa kazi?
Mbona kwa niambia hata huyo
No.
Wewe na dogo Utashinda kitu moja kwa mtoto.
Unataka kuniambia nini? Leo kijana utaniambia hapa.
Muguthe.
Utaniambia hapa nini?
Utashinda hapa.
Utani nayo mimi.
Hata mnitaki.
Uniambia nini?
Nilijua mnitaki.
Kama hutaki wewe utapata laana hapa nini?
Nilijua mnitaki.
Nitakulaani saa hii kwanza.
Daddy,
Sasa kuleta mchezo hapa.
Nilijua mnitaki.
Wewe unajua baba yako mwenyewe ako na pressure, unataka tu
Usilete mchezo hapa.
Nilijua mnitaki kwa hii nyumba.
Lakini nasimanga huyu mtu by the way.
Kama hutaki- Nini niko na shida gani huyu kijana?
Na hiyo nyumba Niende.
Kijana uko na shida gani?
Ndothie tare wa mbere guthii. Mi by the way nimechoka, like I'm tired, like I'm tired Kito.
Utatuachia mimi.
Nimechoka kushinda hapa nikijiclarify. Mbona nashinda hapa nikishinda nikijidefend? Eh? Wewe nishai kuonyesha anything yenye ushai doubt? Hata tukiwa na wewe ushai doubt kidogo, nimeshai kupatia evidence kidogo kuni doubt.
Mbona hukuniambia? Mbona hukuniambia niko na mtoto?
Nitashinda nikikwambia ilikuwa surprise.
Unani surprise aje na mimba?
Una bro, kitu tunajaribu kuangalia evidence kuwa that we utaamini aje mimba ni ya baba yako?
Amekuwa akitembea kwa hiyo nyumba.
Hiyo tu peke yake.
Hiyo tu.
Baba ya Denno, ulikuwa unaenda huko ama vinye tu umesema ulikuwa unasaidia huyu?
Mimi nilikuwa nasaidia huyu.
Walikuwa
Aweze kuja ini.
Ah, kila kwenda.
Aweze kuja. Kama sio hivyo nitakuwa ini utaleta mchezo hapa. Nitakutandika na hiyo ini. Hivi hivyo nikutandika utapata laana wewe.
Walikuwa wanasaidiana kwa hiyo.
Wewe utapata laana saa hii.
Kito, you know what?
Mchezo hapa.
Nikipata mtoi obviously, nikipata mtoi. Si unajua vile tutakuwa delicate tukipata mtoi. Like huyu alikuwanga hapo hapo.
Mzae. Na nikuulize, pia mimi ningependa kuuliza swali.
Yeye ndo alinitoanga hosi.
Kuna mama yake Dennis.
Na kwani amshiki story vile iko?
Oh, umeniambia mama hamukuwa mnaelewana.
Mama
Mama.
So, wewe uka chip in that kusupport bibi ya mtoto.
Kusupport Ya mtoto wa kijana.
Hata msichana niendo alinise. Unajua siwezi fanya anything.
Denno, ni ukweli kuwa mama hasikizani na Wambo, mama yako?
Hawasikizani, lakini swali ni mbona mtoto hawaniambii ni wa nani?
Tuambie mtoto ni wa nani? Na kama mtoto anasema ni wa wako.
Wewe Kito, wewe pia na acha kuniletea. Mtaacha kushinda hapa ni nini utashinda kuambiaje mtoto ni wako?
Huyu mwanamke amekuwa kichwa ngumu.
Ah. Mi bedhi acha nikuambia nimechoka. I'm tired. Kama huwezi amini useme. Ni useme.
Kijana, kijana.
Nimechoka.
Ili kama msichana wangu.
Eh.
Na mimi siwezi ingia bedroom yako. Na siwezi zaa na yeye. Hii msichana ni yako, hii mtoto ni yako. Nyumba kuna msichana wa kazi.
Huyo mtoto ni wa nani?
Na wewe utaini.
Ni wa nani?
Ni wa nani? Unataka kutuambia ni yangu? Unataka kuniambia ni yangu mtoto?
Nyinyi wawili.
Hebu sikiza kijana. Hebu sikiza kijana. Sasa umefika sasa. Hakuna mchezo iko hapa. Na either ni kulaani ama nikutandika na fimbo yangu. Na nikutandika fimbo yangu utapata laana. Eh? Kuna mchezo iko hapa?
Na nini mnaambiana hapo nyuma?
Huyo mtoto mnajua ni wa nani? Nyinyi wawili. Na nitatoka kwa hii boma niende na sitawahi rudi.
Wewe si wa kwanza. Unaweza enda.
Nitaenda na sitawahi rudi. Hii ni ujinga mnanitia hapa. Mnanitia hapa Maneno yenu siwezi sikiza.
Na si usikize tu. Na si umejaribu kuambia kila kitu.
Siwezi. Siwezi sikiza.
Hebu nisikiza kijana.
Siwezi sikiza.
Hebu sikiza kijana.
Ah, si uketi tu chini babe.
Naweza piga na
Nini uso unaenda wapi?
Siwezi sikiza maneno.
Keti chini.
Hebu sikiza hapa kijana. Hebu keti hapa kijana.
Na si ulikuwa umeita watu wa
Sitaki maneno yenu.
Hebu kijana kijana.
Sitaki,
Kijana,
kamera, si ulikuwa
sitaki.
hebu sikiza hapa.
umeita watu wa kamera waone kila kitu.
Hata wanaweza sitaki.
Hebu sikiza kijana.
Babe, aki surely. Aki babe surely. Sasa
Kwenda,
Hebu sikiza.
ungoje babe.
sitaki maneno yenu mimi.
Babe please.
No, sitaki maneno yenu.
Ah, acha babe. Babe.
Sikiza kijana.
No, sitaki
Babe surely.
Sikiza, sikiza, sikiza hapa.
maneno yenu.
Sikiza kijana.
Ah, babe.
Kwenda.
Ah, surely babe unanigonga.
Sikiza kijana hapa. Sikiza, sikiza, sikiza kijana. Naona hili, naona ucheza hapa.
Una babe. Babe surely.
Hebu sikiza, hebu sikiza hapa.
Ah, babe.
Hapa ni kupiga hapa.
Babe.
Kijana, kuja hapa. Eh?
Hebu nikuulize, ametoroka?
Ametoroka hili.
Sasa bro unatoroka nini?
Kuja hapa kijana.
Unakupiga baba yako mzazi, kwani huyu mtu ananga adabu?
Nitakulaani yeye kijana.
Hivyo ndo mnaongeanga mzae?
Ah.
Mzee tu tunakuwa na shida mingi sana kwa hii nyumba.
Hivyo ndo huwa mnaishi?
Tunaishi na shida mingi sana. Hii kijana amekuwa ni kama anisikii.
Huyu kijana namba ngapi kwako?
Hii kijana na wabili hapa.
Huyu ni kijana namba 2.
Eh.
Na okay, wa kwanza ni kijana mama ni msichana mzae?
Kijana wa kwanza ni msichana.
Okay, lakini Wambo cheki. Kama hivyo ndo mmekaa, mimi sina shida. But Wambo nilikuwa nataka kuomba kitu kimoja. Sasa kama ni kuenda ameenda tutafanya nini?
Sasa nitafanya nini? Nitafanya nini? I'm done. I'm just done. Siwezi kuwa nabembeleza, nimekubembeleza, nimembembeleza kutoka juzi, jana. Hakuna simu yangu anachukua, hakuna kenye anafanya. Sasa nitafanya aje?
Okay, tunaweza kaa chini tu.
Kama babake mzazi anaweza mfanyia hivyo surely, babake mzazi, mimi ni nani? Who am I?
Wacha tuone kama tunaweza kaa chini tuongee na mzee kidogo, tuone kama tunaweza ongea mambo mbili tatu, tuone tunaweza fikiwa. Si ndio mzae?
Yes, tuanze tu.
Wambo, kuja kidogo lakini Wambo tu kama unaweza tupea space, tuongee na mzee kidogo, wewe utulie tu pale, tuongee na mzae kidogo. Mambo yenu ni magumu sana.
Umekuja kuniharibia ndoa.
Tukae tu hapa Wambo, chukua tu kiti. Unaweza tu hata ama enda utulie kwa gari yenu pale utungojee, tuongee na mzae kidogo, si ndio?
Nisaidie simu.
Nisaidie na microphone.